Visa vya ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo vimewaacha wakazi wengi wakiwa wakimbizi waliohamia maeneo mbali na vituo walivyojisajili kupigia kura.
Ni nani?
Mwaniaji ubunge katika eneo bunge la Baringo Kusini, Amos Ole Mpaka, sasa anaitaka IEBC iwe na vituo vya kuhamishika wakati wa uchaguzi ili kuwapa fursa wakazi hao kupiga kura ifikapo Agosti 8. Mwaniaji useneta wa Narok Ledama Olekina alirejelea usemi huo akisema kuna zaidi ya wakazi 5,000 waliohama makwao. Wakati huo huo, wakazi wa Turkana wamepata afueni baada ya hospitali mbili kwenye kaunti hiyo kupata ufadhili wa vifaa vya kutoa tiba maalum vya thamani ya shilingi bilioni 42. Hospitali hizo ni ile ya rufaa ya Lodwar na hospitali ya Kakuma. Vifaa hivyo ni pamoja na mitambo inayowekwa watoto waliozaliwa kabla ya kukomaa maarufu incubators, vitanda vya kufanyia upasuaji na ratili za kupimia uzani wa watoto. Ufadhili ulitolewa na mashirika ya Global Fund na lile la Msalaba Mwekundu. Kwingineko, wanaotoa au kuharibu picha na mabango ya wawaniaji wa nyadhifa za kisiasa katika kaunti ya Embu watakamatwa na kushtakiwa. Hayo ni kwa mujibu wa kamishna wa kaunti hiyo Esther Maina, aliyetoa onyo kali kwa wawaniaji na wananchi wanaotumika kutekeleza uhalifu huo wakati huu wa kampeni. Baadhi ya wawaniaji akiwemo mwaniaji useneta wa Embu Lenny Kivuti wamelalamikia maswala yanayohusu kuondolewa na kuharibiwa kwa picha zao za kampeni. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Isiolo sasa umefunguliwa rasmi kwa umma. Kwa mujibu wa katibu kwenye Wizara ya Uchukuzi Profesa Paul Maringa, shughuli katika uwanja huo uliogharimu shilingi bilioni 2.7 zitaanza katika muda wa wiki mbili. Uwanja huo una uwezo wa kuhudumia wasafiri 350,000 kila mwaka. Kwa mujibu wa katibu mkuu mtendaji wa uwanja huo Johnny Anderson, wataanza na safari za humu nchini kabla ya kuanza zile za nje ya nchi. Na katika kaunti ya Nairobi, gavana wa kaunti hiyo Daktari Evans Kidero amewataka Wakenya kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi. Kidero aliyekuwa akizungumza kwenye hafla ya iftar aliyoshiriki na Waislamu wanaofunga katika kaunti ya Nairobi, amesisitiza umuhimu wa udugu kudumishwa miongoni mwa watu wa dini tofauti. Daniel Mule, NTV.